Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Naitwa Mwalimu Saranga au jina langu kamili unaweza kuniita Fasadi Mohamed Saranga. Ni mwalimu wa ujasiriamali kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Kama huja subscribe, subscribe leo. Kama huja like, like leo. Kama huja comment, comment leo, na uweze kushare kwa watu wengine waweze kujifunza mambo mbalimbali kupitia channel yetu hii. Leo nakuja kukuletea hatua au mambo ya kuzingatia unapotaka kudesign mold. Mambo ya kuzingatia unapotaka kudesign mold. Mold au mimi naita mold au kifyatulio au box. Hii mold nimepigiwa simu nyingi sana. Napigiwa simu, Mwalimu Saranga, mold napata wapi? Nishaye kuijibu. Mold haiuzwi. Niwaambie hilo. Mold haiuzwi. Ukiuzwa mold lazima kuna sehemu utakwama. Waliopo kwenye madarasa yangu wanajua formula ya kutengeneza mold na nyinyi nitaenda kuwafundisha pia. Ila ukibuni mold, ukinunua mold, ukinipigia hata video call nikuelekeze namna ya kukata, utafeli kwa sababu mold yako vipimo vyako vipo tofauti na sisi formula yetu ambayo tunaitumia. Kwa kama unahitaji kujiunga darasa letu la WhatsApp, karibu sana. Huduma ya video call ya jinsi ya kukata ipo, ni free. Ukishalipia tu darasa letu, kila ile ipo. Kuna mambo tu machache utaambiwa uzingatie hayo na utaelekezwa namna ya kukata vizuri, sabuni zitatoka safi kabisa. Kukwepa gharama ni kukwepa ubora. Mimi siku zote naamini hivyo. Kwa hiyo sasa mambo ya kuzingatia unapotaka kudesign mold. Namba moja, lazima uwe na sample ya mche ambao unataka utokee. Miche iko tofauti kila mkoa. Mwanza wana mche wao, Tunduru wana mche wao, Mtwara wana miche yao, Buzwagi wana miche yao, Mbeya wana miche yao. Wewe angalia kwa mazingira haya, nataka nitengeneze sabuni ya saizi gani. Utaenda dukani au utaenda wapi sokoni, utaenda kununua ule mche. Hatua ya kwanza utaununua ule mche. Hatua ya pili, fundi aupime ule mche una urefu gani. Akisha upima ule mche una urefu gani, urefu ule ndo atauweka upana wa boksi. Urefu ule wa mche atauweka upana wa box. Urefu wa ule mche ataweka urefu wa box. Ila kwenye urefu wa box unaweza kaongeza, haina shida. Ila upana wa box hakikisha unakuwa urefu wa ule mche. Kimo cha box kutoka chini kwenda juu, kile kama mche umepata 13, basi wewe ongeza hata 2 hata 3, unategemea unaamuaje. Yaani maana yangu kimsingi kwamba jambo la kuzingatia, hakikisha kwamba kwenye upana wa box lazima uwe urefu wa mche ili kwenye kukata isi kuhangaishe. Ila kama unaanza na mafuta lita 20, hakikisha urefu wa boksi ni urefu wa mche, upana wa boksi urefu wa mche, kimo cha kwenda juu unaweza kuongeza 2. Narudia, urefu wa boksi, upana wa urefu wa mche, upana wa boksi, urefu wa mche, kimo cha boksi ni urefu wa mche, leo unaweza kuongeza 2 kazidi kidogo. Hakikisha boksi lako linafunguka, maana yake ndio mold hiyo. Akisha kutengenezea hiyo, hatua inayofuata ya pili, akutengenezee vibao vya kukatia kama ule ule mche. Hakikisha usitumie mti ambao mnyi mnaita mcypress, nini ile? Mcypress yule ambao yani unasinyaa kila siku. Jaribu kutumia mbao ambayo ina ngumu, ni ngumu, ambayo inaweza kukaa muda mrefu bila kusinyaa. Kwa sababu ikisinyaa leo umekata imetoka miche hii, ikisinyaa kesho inapungua. Kwa hiyo ni rahisi wewe kupata hasara au kulalamikiwa miche yako midogo. Kwa hiyo ukizingatia hilo unatoa boksi safi kabisa. Alafu ukikuta popote pale post, mimi na post yangu moja, niliposti naelezea namna ya kupata mold, ya kudesign mold, ila mle kuna vipimo imeonyesha 50 na ngapi. Wengi huwa wanaiba vile vipimo wanaenda kutengeneza. Usichukue ile vipimo vyangu mimi na ile vipimo lile box la lita kama 70. Kwa hiyo kama unaanza huwezi kutengeneza box la lita 70. Itakupa shida. Usichiti. Umeona, usichiti ukajihisi mjanja mjanja utaumia, unaingia hasara. Sabuni ikiwa lita 20 safi kukata kwa ikiwa imebana, isikatwe ikiwa imepanuka sana kwa sababu mold ni kubwa. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kuzingatia. Design, weka urefu wa mche ndio upana wa boxi, urefu wa boxi, kimo cha juu utaongeza kidogo. Unatoka kasabuni kako kadogo pale ka boxi kako kale ka nini, kamkate kako unakata vizuri, ni rahisi. Hata ukinipigia video call nikuelekeza jinsi ya kukata ni rahisi sana. Ila wale video, huduma ya video call ni wale waliopo kwenye magrupu ya WhatsApp ambao nawasimamia. Watu wengi sana wanafanya poa sana kwa kutengeneza sabuni na kuwalipa. Watu wengi wanakurupuka na haiwalipi. Kwa hiyo watu wengi wanakurupuka kutengeneza tu, akiona tu video YouTube ameenda kununua malighafi ametengeneza, umekurupuka. Unanunua misi hadi leo lita shilingi 6,000, lita shilingi 5,000, lita 10,000, itakulipa? Haikulipi. Namna gani ya kufanya? Karibu sana kwenye madarasa yetu ya WhatsApp, utafundishwa kila kitu. Au jipatie kitabu chetu, ni soft copy, unatumiwa kwa WhatsApp. Naitwa Mwalimu Saranga, nikutakie siku njema. Bye bye.